Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 23 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya haya magazeti yako yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kufungua kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele hapa katika habari kuu, kurasa zake za mbele inatujuza kwamba shahidi aeleza jinsi mke wa bilionea Msuya alivyopanga mauaji ya wifi yake. Utaipata katika kurasa wa 3. Gazeti lako la Mwananchi katika habari kuu inasema kwamba Jubilee ya Askofu Niwemugizi ampa nondo saba Samia, amtaka asikubali kufananishwa na Mungu, akuze haki na upendo. Samia amjibu akisema hiyo siyo tabia yake na anahitaji kujishusha. Okay, tukiona katika habari picha hapo na taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kuna kunasema kwamba wadau waunga mkono kauli ya Profesa Kitila. Okay, hao ni wadau waunga mkono kauli ya Profesa Kitila. Hapa nasema serikali kuja na benki ya madini. Hiyo ni serikali ya Jamhuri wa Tanzania kuja na benki ya madini. Okay, mezani na kuletea gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa habari kuu inatujuza kwamba Mtibwa vs Yanga, hiyo game itapigwa leo siku ya Jumatano saa 10 kamili jioni. Tukiona katika habari picha hapa inasema sisi sio wale, rekodi za ibeba Yanga, Banda amtisha Mayele. Okay, tukiona katika habari picha hapo. Naam. Hapa sema kwamba katika UEFA leo ni Atletico vs Manchester United. Leo ni UEFA, hiyo game itapigwa bayana ya Atletico na Manchester United. Hiyo game itapigwa saa 5 kamili usiku. Kunako Simba inasemaje? Sako Morrison waishika Morocco. Hey, Benge naye pressure imepanda. Okay, inapendeza. Naam. Nadhani na kuletea gazeti lako la Habari Leo, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa, nalo katika habari kuu linaanza kutujuza kwamba Mwigulu aomba fedha Global Fund. Okay, taarifa pia utaipata katika kurasa wa 4. Okay, hapa nasema kwamba utoroshaji madini wapungua kwa 80%. Naam, hapa nasema Samia ataja hatua kukabili mauaji. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan asema ataja hatua kukabili mauaji. Huku nako kichwa cha kwanza SGL chatua jijini Dar es Salaam. Gazeti lako la Habari Leo katika kurasa zake kuu kabisa, hizo taarifa zimeweza kuteka katika nyuso za kurasa za mbele. Tukiuza nyuma kurasa za nyuma, habari kuu hapa inatujuza kwamba Kagera yafurahia kupangwa na Coastal FA. Okay, na kunako Nandi asema ana furaha kuelekea kwenye ndoa. Okay, Habari Leo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani zinatujuza kwamba Yanga ina kazi leo Manungu. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Huku nako Simba yatua mapema Morocco. Okay, hiyo ni Simba Sports Club yaweza kutua salama kule Morocco. Okay, Azam nao yazamishwa Kirumba. Hiyo ni timu ya Azam yazamishwa Kirumba. Okay, naam. Mezani la kuletea gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele kabisa, habari kuu zinaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia sitaki kuwa rais wa kutukuzwa, akoleza moto kukomesha matukio mauaji, atatwisha zigo viongozi wa dini. Okay, taarifa kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Katika yaliyomo yamo habari kuu kwenye gazeti lako la Nipashe katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba shirika wajitosa hamasa chanjo uviko 19, kunako kamati ya bunge ya mulika usalama wa bandari. Okay, hapa nasema kwamba wawekezaji waonywa uchafuzi mazingira, ajira watoto na madini. Okay, Pashe tugeuza nyuma gazeti lako hili upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Neymar anataka kucheza Marekani. Okay, uko nako Simba kamili leo uko Morocco. Huko nako kikosi Yanga hapa tukiona katika habari picha wakiweza kujimwamba fai wakisema kwamba tupo tayari. Okay, hiyo ni Yanga vs Mtibwa, vita kali ya saka rekodi mbili kali. Manungu leo Deo Kanda atajwa kukinukisha kama kocha. Okay, ni michezo na burudani. Mezani na kuleta gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku kama kauli mbiu yake. Katika kurasa za mbele kabisa hapa, habari kuu inatujuza kwamba waziri wa Uingereza aondoa masharti ya COVID-19. Huko nako Tanzania, TANESCO kuvuna bilioni 5 mapato ya mwezi kutoka GGM. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 9. Hapa nasema kwamba katika habari kuu, waziri wa elimu afunguka mazito, ni Profesa Mkenda asema hatuwezi kuwa na sehemu ambazo walimu hawatoshi halafu tukadhani tukibadilisha mitaala itatusaidia. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Waziri wa elimu afunguka hema zito. Okay, huku inasema kwamba katika habari kuu gazeti lako hili kuna taarifa inasema kuwa habanwa na polisi kwa kuibiwa silaha risasi. Okay, habano na polisi kwa kuibiwa silaha na risasi. Huku nako serikali ya waonya wa machinga. Imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Magazeti lako la Majira, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Mtibwa kuitambia Yanga leo huko Namungo, Simba nayo yawafuata RS Berkane kwa tahadhari. Okay, naam. Gazeti lako la Uhuru ukweli daima ndilo ninalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele natujuza kwamba vyama vitano Afrika vyasifu uimara wa CCM. Huku nako mume adai taraka kisa mkewe kupika ugali na mboga chungu kimoja. Okay, ni wapi taarifa pia utaipata kurasa wa 6. Kunako mwaka 2022 wilaya ya Ngara Kagera kulikuwa na matukio 22 ya mauaji. Hivyo Rais Samia akemea matukio ya mauaji. Hivyo awasisitiza viongozi wa dini kutumia sauti zao kuonya na kufundisha wanapoona watu wanaishi maisha yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Vile vile aendelea kusema serikali itajipanga kutoa mafundisho shuleni kupitia masomo la uraia ili kuwajenga watoto kutojisahau na kutojihusisha na vitendo vya mauaji. Okay, hiyo ni habari kuu gazeti lako la Uhuru. Habari nyingine hapa nasema kwamba TMA nayo yatoa tahadhari mvua kubwa. Hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania, TMA yatoa tahadhari mvua kubwa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Okay, gazeti la Uhuru nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba rekodi ya Yanga inaongoza ligi kuu bara ikiwa kileleni na alama 36, huko nako Coastal Union yafunga kesi milahaba. Okay, bila kusahau Mtibwa Sugar vs Yanga Sports Club, mechi ya kufa au kupona hii leo. Nandi naye atoa ahadi nzito. Ni kwa nani? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata kwa ukurasa wa 21. Mezani na kuita gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa katika habari kuu linaanza kwa kutupasha kwamba Simba auawa kwa kujeruhi Ngorongoro. Alianza kwa kuvamia mifugo na kukimbiza wachungaji hadi bomani. Watu wawili wajeruhiwa vibaya na punda mmoja aliwa na simba. Taarifa pia katika habari kuu gazeti lako la Jamvi la Habari utaipata katika ukurasa wa 4. Simba aua kwa kujeruhi huko Ngorongoro. Hapo katika habari picha kama tunavyoona huyo mnyama akiwa tayari wananchi wameshaweza kumuua. Okay, kuna Rais Samia aumizwa na mauaji yanayoendelea nchini. Okay, naye Chongolo awakumbusha wakazi wa Kibaha kutumia fursa uwepo chuo cha uongozi CCM. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari ikiuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Nandi asema Nenga asante kwa kunichagua. Okay, na Pendeza huko nako Mtibwa Sugar kuvunja rekodi ya Yanga leo. Mayele asema nitawafunga walimu miwa tu. Okay, nitawafunga walima miwa tu. Okay, hiyo ni Mayele. Okay, huko nako Pablo aendelea kuweka rekodi kimataifa. Okay, mezani na kuletea gazeti lako la Raia Mwema kurasa zake za mbele kabisa katika habari kuu kama ilivyo kawaida, inajiita kwamba muungwana ni kitendo. Hiyo ndio kauli mbiu ya ile gazeti lako la Raia Mwema. Nalo kurasa zake za mbele natujuza kwamba askofu niwe mugizi, asema Samia asikubali kuitwa Mungu, amwambia kazi za maskofu ni kukosoa, kuonya, awaachia mitihani mizito. Ni ipi taifa pia utaipata katika kurasa wa 3 na wa 4 katika gazeti lako hili hili la Raia Mwema. Raia Mwema bado anazidi kutujuza kwamba kurasa zake za mbele hapa, kanisa la mshukia Meya Moshi mwenyewe akacha matukio yanayoihusu manispaa yake. Taifa leo pia utaipata kurasa wa 2. Huko nako mbaroni kwa kuibiwa bastora ni yupi na imekuwaje? Taifa leo utaipata kurasa wa 4 pia. Okay, gazeti lako hili la Raia Mwema, tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa, inatujuza kwamba tunawaenzi wachezaji wetu wanne. Huyo ni John Bocco, Mtanzania wa kizazi hiki mwenye mafanikio makubwa, amefunga mabao zaidi ya 100 ya ligi, amezifunga pia Simba na Yanga na Azam. Okay, huyo ni John Raphael Bocco. Okay. Mezani na kuita gazeti lako la Wamachinga. Wamachinga kurasa zake za mbele kabisa hapa katika habari kuu inatujuza kwamba Chongoro atoa wito Kibaha kutumia fursa chuo cha uongozi kwa Mfipa. Okay. Naam, ili gazeti la Wamachinga inasema kwamba Wamachinga kutumia teknolojia kukuza uchumi. Okay, hao ni Wamachinga kutumia teknolojia kukuza uchumi. Huku nako Dr. Nchemba asema serikali inasimamia ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, Global Fund itatusaidia vifaa tiba. Okay, naam, hapa napo Rais Samia achukizwa na mauaji yanayotokea nchini, atoa jukumu la viongozi wa dini na kimila kuelimisha jamii, somo la uraia, kuwajaza hofu ya Mungu wananchi. Okay, tukiona katika habari picha hapo, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na viongozi wa dini. Wa Machinga kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari picha inasema kwamba Simba haizuiliki kafu. Okay, tukiona ni kikosi Simba kikiwa kule nchini Morocco. Huku nako Mayele asema hao Mtibwa Sugar waje. Aha, huko Bazari naye asema wenye wivu wajinyonge. Tumeona hapo ni Boss Lady huyo Zari akiwa na mwenzi wake mwingine mpya. Basi ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa asubuhi na mapema mubashara kuweza kukusomea hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.